ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Tumesoma katika darsa iliyopita kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tukasoma kwamba Allahu mawjudun bila makani wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila kuhitajia mahala na wala upande. Nini maana ya sehemu na nini maana ya upande? Qala al-Hafidh Murtada az-Zabidi rahimahullah fi kitabihi Taj al-Arus ma nassuhu wal makanu al-mawdi'u al-hawi lishay. Sehemu ni pahala penye kukizunguka kitu. Sehemu ni pahala penye kukidhibiti kitu. وقال ابن منظور رحمه الله في كتابه لسان العرب والجهة والوجهة. Upande na alwijha zote zina maana ya upande. Hivi vyote viwili almawdu'u alladhi tatawajjahu ilayhi wa taqsiduhu, likitumiwa neno aljihatu na likitumiwa neno alwijha, makusudio ni sehemu ambayo unaielekea na unaikusudia. Hiyo sehemu unayoikusudia ndio inaitwa upande. Waqala Sheikh Abdul Ghani an-Nabulusi rahimahullah fi sharh Idaa'ati ad-Dujnah waljihatu 'inda al-mutakallimin hiya nafsu al-makan. Upande mbele ya wanawazuoni wa tauhidi ndiyo sehemu. Upande na sehemu ni sawa. Upande pia ni sehemu na sehemu ni upande. Mwenyezi Mungu hahitaji mahala, Mwenyezi Mungu hahitaji pande. Qala Allahu Ta'ala inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin, Suratul Ankabut aya ya 6. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia vilimwengu. Maana yake ni kwamba hakika Mwenyezi Mungu hahitaji chochote katika viumbe vyake. Sehemu, pande, arshi, mbingu, ardhi, vyote hivyo ni katika viumbe vyake. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuvihitajia hivyo, kama alivyo ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuvihitajia hivyo kabla ya kuumba kwake. Yeye Mwenyezi Mungu mtukufu yupo bila ya kuhitajia chochote katika hivyo, yupo bila ya mahala wala upande. Yeye Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kukaa juu ya arshi, wala hasifiwi kwa sifa ya kuelekeana na arshi kwa kuwa yupo juu yake. Hasifiwi kwa sifa ya kuwepo juu ya arshi. Hasifiwi Mwenyezi Mungu kwa sifa ya kuwa ni mkazi wa mbinguni, wala hasifiwi kwa sifa ya kuwa ni mkazi wa ardhini. Qala Allahu Ta'ala laisa kamithlihi shay. Suratu Shura aya 11. Hapana kama yeye chochote. Maana yake ni kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana. Mwenyezi Mungu hafanani na viwiliwili vigumu, yani ambavyo inawezekana kukamatika kwa mkono. Wala Mwenyezi Mungu hafanani na viwiliwili vilaini vyepesi ambavyo haiwezekani kukamatika kwa mkono. Hafanani Mwenyezi Mungu na viwiliwili ambavyo inawezekana kukamatika kwa mkono kama vile mtu, miti na mawe, wala hafanani na viwiliwili vyepesi ambavyo haiwezekani kukamatika kwa mkono kama vile hewa, mwangaza, giza, elimu. Kila kiumbe hapana budi kuwa na sehemu. Kwa nini? Kwa sababu kila kiumbe kina umbo, ama itakuwa hilo umbo ni lenye kukamatika ama hilo umbo si lenye kukamatika. Lakini kila kiumbe kina umbo, ndiyo maana kikawa kinahitaji sehemu. Ama Mwenyezi Mungu mtukufu uwepo wake ni bila mahala wala upande, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu si kiwiliwili kinachokamatika wala si kiwiliwili ambacho hakikamatiki.
Na siyo sahihi kwamba eti kila kitu hapana budi kuwepo sehemu, siyo sahihi. Kilicho sahihi ni kwamba kila kiwiliwili, kila umbo hapana budi kuwepo sehemu. Ama Mwenyezi Mungu yeye si kiwiliwili, yeye si umbo, yeye Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu, yupo bila sehemu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika sahihi yake, hadithi namba 3191. Na maana yake ni kwamba hakika Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa ni mwenye kuwepo tangu na tangu kabla ya kuumba chochote. Hakikuwa pamoja na yeye chochote kisichokuwa yeye. Hapakuwa na maji wala hewa, hapakuwa na ardhi wala mbingu, hapakuwa na kursi wala arshi, hapakuwa na watu wala majini wala malaika, hapakuwa na mahala wala zama wala pande. Yeye Mwenyezi Mungu mtukufu yupo kabla ya kuumba mahala bila mahala, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mahala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hahitaji mahala. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala, ndivyo alivyo baada ya kuumba mahala. Maujudun bila makani wala jiha, yupo bila kuhitajia mahala wala upande.
وَقُلْ جِيءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا.
Na miongoni mwa dalili juu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia mahala na upande ni kwamba hakika yeye lau ingelikuwa ni mwenye kuhitajia mahala, ingelilazimu kuwa hiyo sehemu, kuwa hiyo mahala ni yenye sifa ya kutokuwa na mwanzo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo. Au ingelilazimu kuwa Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuzuka, kwa sababu sehemu ni yenye kuzuka. Ingelilazimu kuwa hiyo sehemu haina mwanzo wa kuwepo, ili kabla ya kuumba iwe Mwenyezi Mungu alikuwepo kwenye hiyo sehemu, na kusema hivyo ni kufuru. Au ingelilazimu kuwa yeye Mwenyezi Mungu amezuka, kwa sababu kwa mujibu wa kauli ya wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu haiwezekani kuwepo bila mahala, ni kwamba kabla ya kuumba mahala, kwa hiyo ilikuwa hayupo. Itabidi waseme hivyo, au waseme kwamba hii sehemu si kiumbe, haijaumbwa, ni sawa sawa na Mwenyezi Mungu, ina sifa ya kutokuwa na mwanzo wa kuwepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yupo kwenye sehemu kwa mujibu wa madai yao, na kauli hii pia ni kufuru. Kwa hiyo inabidi mtu aseme Mwenyezi Mungu hajazuka wala sifa zake hazijazuka, Mwenyezi Mungu hajaumbwa wala sifa zake hazijaumbwa, na aseme kwamba sehemu ni yenye kuumbwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa khalaqa kulla shay, na ameumba kila kitu. Na pia amesema huwal awwalu, yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo ambaye hapana mwanzo wa kuwepo kwake. Kwa hiyo kama ilivyo kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekuwepo kabla ya kuumba mahala bila mahala, hivyo hivyo baada ya kuumba mahala Mwenyezi Mungu hajabadilika. Baada ya kuumba mahala bado Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.